Guys, my name is Irene Nekesa31. If you're new here, yani mama yao, the best chief chef in Africa. Guys, wacha niwaambie, thank you for 100K subscribers. Wacha niwaambie. Yani watu wangu mnanipenda hivyo. Wacha tuelekee 1 million. Kama mtu uko hapo na uko na channel, nilisema mkuje hapa Irene awatengenezee. Kila mtu tunasonga, tunasapotiana na kila mtu anapata kitu. So guys, leo niko na surprise yenu. Nimesema at least nitembee na nyinyi ndio mjue Irene mama yao leo ameenda wapi. So guys, tuko na wasichana wa kazi, tunauza mahali. Tuko na wasichana wa kazi. Watu wanasemanga, oh Irene nipee msichana wa kazi, nataka msichana wa kazi. So leo nataka kuwaonyesha wasichana wenye tuko nao. Na pia wametrainiwa, ni wasichana wako na heshima, wasichana wenye wanafanya kazi kwa wakati. So guys, please, nataka tu unifuate ujue wako wapi. Guys, niko hapa nje ya Utawala ama ndani ya Utawala, hapa tu Utawala Quickmart. Tukifika hapo Quickmart una call tu simu wana kudirect kwenye wasichana wako. So kando na hiyo nilitaka kuwaonyesha kwenye wanakaa na kazi yenye wanafanya. So guys, stay hapo tune and nakuja tu saa hizi niwaonyeshe. Guys, nimeshampigia simu, wacha nione akifungua gate. Unajua matajiri unakaanga kwa gate. Hi, uko aje?
Hi Irene, uko aje? Niko poa mama.
Aki nimefika.
Karibu.
Leo lazima kazi iende wangu ni wapi tunaenda, so nataka tu tuende tuwaonyeshe kazi venye inaendelea.
Asante. Umefanya vizuri mama. Umefanya vizuri. Karibuni sana.
So huyu ndio madam anaitwa Queen Nanjala, tuko na
Na Queen Nanjala tuko na ofisi Utawala inajiita Queen's Choice Solution. Ni ofisi ambayo inapatiana wasichana wa kazi za ndani. Karibuni guys, let's go.
So guys, kabla tuende tuwaelezee 1 2 3 ni nini tunafanya, tunataka tuingie kwa nyumba at least muone wasichana wetu venye wanakaa na pia venye wamevaa, wanafanya kazi poa, ujue ni mkani unachukua. So kazi ni kwako, angalia hapo na utuambie Irene unipee mtu mzuri, na mimi Irene nikipeana msichana napeana msichana mzuri. So make sure unanifuata, make sure umesubscribe. So kujeni tuende tuwaonyeshe. Uko aje huko?
Salama kabisa.
Uko aje? Uko poa?
Pole kwa safari.
Asante. Uko poa mama. Ni huku.
Yeah. Karibu.
Asante, asante. Nitoe viatu.
Ni sawa tu.
Unajua mimi ukiniambia niingie naingia nayo.
Unaingia nazo. Sawa, karibu sana.
Asante, asante.
Hapa ndio nyumbani sasa.
Mko aje?
Tuko sawa.
Oh my goodness. Good job, good job, good job.
Thank you. Thank you, thank you.
We, sasa huku ni mng'arisho tu peke yake.
Huku wasichana wako class, wana learn how to clean, wale wanapika.
Hiyo ni poa. Yes. Hiyo ndio kazi, nisipate msichana ameshika simu masaa ya kazi. Watu wafanye kazi.
Yeah.
Yeah, so guys, umeona hao ni wasichana wetu. Sitasema mtu asishike simu. Unasapata hiyo simu ameacha, labda mtu amefeindi nyumbani kwao. So kuna masaa ya kushika, lakini so ndio hao wasichana wetu umewaona venye wana clean vizuri kila mahali wana clean, na venye mnafanya hivyo ndio mnaenda kufanya kwa bosses, si ndio? Ndio hao wasalamie, sema hi.
Yeah.
Kila mtu aseme hi.
Hi.
Labda kuna mtu amependwa hapo saa aondoke. Sema hi hi.
Hi.
So guys, hao ndio wasichana wetu na nyumba ndio hii tuko nayo hapa, ni ofisi bado na ni nyumba bado juu of course hata kama ni ofisi lazima walale wakule. Tuingie wapi mdosi? Tuanzie wapi?
Kuna bedroom. Nikuonyeshe kitchen yetu ambayo wasichana wetu wanajifunza kupika. Karibuni sana.
Na kuuliza swali, hiyo kitchen chakula imeiva?
Chakula iko, wamepika.
Twende, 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 twende.
Oh, msichana wetu ako hapa.
Hi mama.
Poa.
Uko aje?
Iko poa.
So huku ndio kitchen sasa mnapika.
Hii ndio kitchen yetu, although si kubwa sana but chakula
Karibu niingie kwa sufuria lakini nimesikia siko. Ni siko.
ziko. Ziko.
Nilifikiria hakuna food. So guys, achana na mambo ya kitchen, achana mambo ya chakula.
Chakula ziko.
Cha muhimu ni wasichana wetu tunawaonyesha tu kazi, tunawatrain. So ukikuja kwa kampuni yetu tunawatrain wasichana kufanya kazi. So hiyo mambo ingine ya kusema chakula hatuko sana, tutarudi of course, lazima mama yao akiingia kwa kitchen ya mtu lazima akule. So tunaenda side nyingine, kuna mahali kwingine tunaingia.
Sa, ya kuna mahali pengine kuna bedroom, wacha tukuonyeshe ya venye wanatengeneza.
Okay, twende. At least venye wanatengeneza is okay. Ndio at least watu waone venye wanatengeneza bedroom.
Venye ya tunaenda hivi.
So hebu tuende unionyeshe. Twende, twende.
Karibu sana. Karibu.
Asante. Thank you, thank you.
Bed.
Asi mimi nilalie tu kidogo. Si mkubali tu nilalie.
Lala. Lala.
Ni venye miguu siwezi ingia hapo kwa sababu mmetengeneza na bedsheet ni za white na nimekanyaka chini. Oh my goodness. Hivyo ndivyo mnaenda kufanya kazi.
Hiyo ndio nafaa wafanye kwa boss. Boss wangu akilalamika ya kwamba hujatandika bedi vizuri hivyo, eh? Hiyo ni makosa. Kwa sababu we take our time kuwaonyesha venye bedi unaamka asubuhi una spread bedi ikae.
So ni imagine.
Yeah.
Wow, inakaa poa. Hata si hivyo. So wadosi, kama uko na bedroom itengeneze. Unaona hiyo bedroom venye inakaa? Kama hii tu ni fashion show inakuja kutengenezwa na wasichana wanalala hapo one day wanatoka. Imagine. Na kwako hujatengeneza. So guys, iteni wasichana wetu, chukueni wasichana wetu, at least wapate kitu, alafu na wewe pia ufurahie kwa nyumba yako. Unaona wasichana wanafanya kazi poa. So make sure ukikuja hapa Queen's Choice Solution utapata msichana mzuri, msichana mwenye anajua kufanya kazi, msichana mwenye anajua kutengeneza bed, msichana mwenye anajua kupea watoto chakula. Si ni ukweli? Si ni ukweli watu wangu?
Yeah. Yeah.
Nadanganya? Hebu kujeni hapa, nataka nimkuje hapa niwaone.
Hapana.
Kujeni, kujeni. Kabla tuende sitting room tuanze mshene yetu. Kujeni, hii bedroom mnatakalia hapa, msiogope. Bosi hata wachapa. So guys, hawa ndio wasichana wetu. Kuna wenye wanatoka Uganda, si ndio?
Yeah.
Kweli, watu wasalamie, watu wa Uganda wasalamie na lugha yao.
Mbalamwisa.
Yes, hao wanaongeanga tu Kisungu ati how are you? How are you ni?
How are you?
So kama unataka mtu msomi pia wasungu wako kutoka Uganda, kuna wengine wasichana wetu wa Kenya hapa pia wamesoma, si ati hawajui Kisungu. Ukikuja hapa Queen Solution wako na wasichana na pia wako wasichana wenye wanajituma sana. Queen Nanjala ndio huyu mwenyewe ndani ya nyumba mwenye anasimamia hapo, ukimcall utampata hapo.
Hi guys.
So kama utakuja kwangu useme ai, nataka msichana, na mimi namsukumia namba yake nani? Queen Nanjala. So guys, naomba tu please, kama unachukua msichana pia akimlipe mshahara, walipe mshahara, wamlipe tu, dakika kitasonga tu nyuma kidogo, at least kila mtu aonekane. So walipe mshahara venye mmeongea, isikuwe ni shida. Mambo ya off, kuna mwingine ananiambia hapa, hiyo si kazi yangu. Of course, mposi akikuja kwa ofisi kuna ruhusa anapewa, si ndio? So mambo ya off si mimi. Mimi at least tu niko hapa kupeana wasichana, at least wasichana wetu wenye wanajituma, wasichana wenye wanataka kufanya kazi. Na pia ukiona msichana amekuja kwako usimtekee advantage, ni kama ametoka mahali kwenye hana kwa kuishi. Huyu msichana ako na wazazi wake, ako na kwao, ako na everything. Lakini ni venye anakuja kutengeneza maisha yako tu, venye wewe kama boss unatokanga hapo ukiingia kwa ofisi daily kutafuta chakula ya kuweka kwa meza ya watoto wako, ya familia, ya kufanya familia yako ikuwe proud. So guys, nimeshamalizana na nyinyi, endeleeni na kazi yenu. So Madam Boss, kuja tuambie wawili watatu na kazi yenu. Acha sisi tukae hapa tupumzike.
Sawa sawa.
Hata sitakunywa maji.
Karibu.
Nimefika kama nimeanza kuwapea mautamu.
Karibu sana mama.
What? So Madam Boss, haki mimi ni kuchoka tu, lakini at least nimefika, naona kazi inaendelea vizuri. Wasichana wako na bidii. But sasa unaona, wacha niwaambie kusema ukweli, tumewafungia huko ndani.
Yeah.
So guys, hapa wasichana wanatrainiwa. Kuja uchukue msichana wako mzuri, na kama uko na complain
Unaleta kwa ofisi.
unaleta kwa ofisi. So guys, yani sina la kuongea, but watch all of all, watu wa Utawala, watu wa Nairobi, within Nairobi, Kiambu, tuko hapa Utawala. Wapi?
Tuko kwa chief. So guys, kwa majina naitwa Queen Nanjala pale YouTube, TikTok unaweza nipata kama Queen Nanjala, na hii ofisi yetu tumeiweka Utawala pale kwa chief. Ukifika Quickmart ya chief, hapo ndio tuko located. Na ofisi yetu inajiita Queen's Choice Solution, na tuko na wasichana ambao tunawatrain and then we fed them and then tunawatuma kazi. So kindly, kama utafuta mfanyakazi wa ndani, namba zetu tutakuwa tumeweka pale, chukua utupigie, alafu we try our best to give you the best. Sawa sawa, Madam Bosses.
Wapee tu namba, kwa sababu kuna mtu ako hapo anaocha anataka tu namba, at least ikuwe rahisi.
Nataka tu namba. Sasa niwasomee namba ma.
Wasomee tu namba.
Okay, namba zetu unaweza tupata kwa 0718 728 030.
Rudia tena,
0718 728 030.
rudia tena.
0718 728 030. Hiyo ndio namba ya Queen's Choice Solution na tunapatikana Utawala.
So guys,
Ukipiga hiyo namba Tuko na mwalimu wetu ako hapo, kazi yake ni kureceive, kukusikiza kama Madam Boss, umuelezee the way unapenda venye unataka, alafu anakupatia msichana mwenye utaweza kukaa naye. Thank you so much guys.
Alafu pia kuna kitu ingine nataka kuwaelezea. Kuna watu wanauliza pesa, mtu anakwambia nataka msichana wa 6,000. Madam Boss, aki kusema tu ukweli, mimi wacha ni request. Aki tunaanzia 8,000. Si ni ukweli?
And budget tunaenda na tunaanzianga the minimum salary is 6,000, but kwa hiyo 6,000 itakuwa like one month after professional unamwongeza kakitu.
8,000 ama? Ehe.
So
Alafu umesahau hiyo 6K ni ya nyumba room moja na mtoto mmoja.
yeah, yani watu wanaanza maisha
So I think inaenda hiyo pesa inaenda kulingana na nyumba yako na watoto na kazi yenye nafanya.
na kazi yako ya
So ukiitisha 6K means uko na nyumba room moja, uko na mtoto mmoja.
mtoto mmoja ya.
Yeah, so at least hata watu walipa wasichana wetu vizuri pia. Hatukatai, hatusemi ati mko na pesa sana, lakini pia unaangalia huyu msichana amekaa hapo for 30 days. Kutoka Monday to tuseme to Saturday. So guys, please to make sure una support mama yao Irene Nekesa 31 Instagram, TikTok, alafu mfollow Instagram nini YouTube pia subscribe. So thank you so much guys, tutarudi tena kuwaonyesha, tutawapostia at least muwaone wasichana. So kama unataka msichana, make sure tu unaitisha namba ama unaangalia tu hapo namba unachukua, unafanya nini, una call. So thank you for supporting Irene Nekesa 31, the best chief chef.
Thank you guys. So unaendelea.